Waswahili na waiteni, hapa kuna jambo kumhusu Hamisa Mobetto. Hamisa amerejea Dar es Salaam kutoka kule Casablanca alipokuwa yupo pamoja na mume wake mpenzi Azizi Ki, na ameweza kuposti picha mbalimbali ambazo zinaonyesha yuko kwenye ndege, lakini pia vile vile alipotua Dar es Salaam mpaka akiwa kwenye gari, inamaanisha kwamba tayari amesharudi katika ardhi ya nyumbani. Na katika caption hapa chini kwenye hizo picha ameandika maneno haya ambayo yanasomeka hivi kwa Kiingereza. By the way, Mswahilina na watafsirieni kwa Kiswahili, anasema guess who's back where the ocean kisses the sun. Anauliza hapa, hebu jaribuni kufikiria ni nani anarudi katika bahari ambayo inabusu jua. Bila shaka mmeona hapa kwamba ni yeye ambaye anarudi tayari kabisa kuendelea na shughuli zake za kibiashara. Bila shaka tunafahamu kwamba Hamisa ana boutiques mbalimbali, pia vile vile amekuwa na endorsement mbalimbali na amekuwa akifanya kazi na makampuni mbalimbali ikiwemo Tigo, lakini pia vile vile Yaket Water na mambo mengine ambayo yakiendelea hapa Tanzania. So sio jambo la kushangaza sana hili kurudi kwa ajili ya kuendelea na harakati nyingine ambazo ameziacha hapa Tanzania. Sasa kuna comments mbalimbali ambazo zimekuwa commented kwenye hii post ya Hamisa Mobetto, na one of the post ya kwanza kabisa ikiwa ni ya mume wake Azizi Ki, anasema hivi, anasema have come back to me very soon, I miss you so much already. Maana yake ni kwamba anatumaini kwamba atarudi tena karibuni kule Casablanca kuungana naye tena kwa sababu tayari amemisi sana na sana. So watu wanaendelea kucomment hapa, na huyu anaitwa Pendo Loveness anasema shame kweli, anasema shame kweli mtu chake. Maana yake ni kwamba the way ambavyo alivyoweza kuandika, the way amemisi kwa muda mfupi tu ambao ameweza kuondoka. Na kuna hii hapa comment kutoka kwa anaitwa Ricky 2023 anasema our husband na nini, lakini kuna comment nyingine hapa kutoka kwa Muna Dorcas anasema my beautiful Misa, akaeka vikopa kopa pale akasema oh ya Rabbi mpe afya njema, siku moja nije nionane na huyu dada nampenda mno, akamtagi pale Hamisa Mobetto alafu akaweka mikopa kopa na nini. Lakini huyu mwingine anaitwa Real Peter anasema pure drinking water is back na nini. Bila shaka sijajua anamaanisha nini, pengine labda Yaket water na nini. Lakini huyu mwingine anaitwa Helen akaweka vikopa kopa pale, na huyu anaitwa Stella anasema mzalie Azizi Ki jamani, wewe kipenzi chetu Hamisa. Bila shaka watu wanatamani kweli aweze kumzalia Azizi Ki. Haya ni masuala ambayo yapo kwenye ndoa, kama wako kwenye ndoa, na tunda la ndoa mojawapo ni watoto, na hilo tunalitegemea. Inshallah Mwenyezi Mungu atawajalia watapata mtoto na nini. Na huyu hapa mwingine anaitwa DJ Cox anasema, anaika vikopa kopa pale, na huyu mwingine anasema Kagasho anasema I see you incredible ring, anyway you are so beautiful. Amemsifia pale Misa. Na huyu anaitwa kipenzi cha wote anasema unakula pesa za mchezaji tu na nini. Jamani Waswahili mnanongwa, pesa za mchezaji, huyo mchezaji mnayemsema nyinyi Azizi Ki ni mume wake. Kwa hiyo kula pesa za mume wake ni kitu cha kawaida sana. Kama wewe una mke wako kula pesa zako ni kitu cha kawaida, kwa sababu tayari mmeshatengeneza taasisi, familia, manake mtazaa watoto, mtakuwa na mambo mbalimbali ambayo mtaanzisha pamoja. Kwa hiyo yeye kula pesa za Azizi Ki ni kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo muache vijimaneno Waswahili wenzangu, hilo jambo ni jambo la kawaida sana. Sasa jamani, tukiachana na hilo tukiangazia kwenye upande wa wale wapenzi wa Misa Ki. Jamani, the way ambavyo Azizi Ki alivyoandika ile comment pale kuonesha the way ambavyo amemisi kwa kipindi kifupi tu ambacho ameondoka, inaonesha ni love kubwa ambayo alikuwa nayo na nini. So watu wengi sana walizungumza maneno mengi sana kuhusiana na mahusiano haya, wakizungumza kwamba hii distance inaweza ikaharibu mahusiano yao na nini, lakini kwa the way ambavyo wanaonesha au wana overprove wrong watu, inaonesha ni kwa namna gani hasa mapenzi yao yanazidi kwenda mbele. Tunakumbuka hata maneno ya ankali ama mjomba wake na Hamisa Mobetto, Anko Mafiksi, aliandika katika kitenge alichomkabidhi siku ya harusi yao kwamba kijiji kidogo Wambea milioni, kana kwamba akimaanisha watu wengi wanazungumza umbea na wanafiki wengi sana wamejaa na nini. Sawa, kwa hiyo sisi wapenzi wa Hamisa Ki ama kwa ndoa hii ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto tuzidi kuwaombea jamani, waweze wazidi kuendelea kupendana na penzi lao lishamiri siku zote. Mashallah, mashallah, mashallah. Karibu karibu Dar es Salaam Hamisa Mobetto, na inshallah Mwenyezi Mungu akurudishe tena kule Casablanca kwa mpenzi wako ama mume wako Aziz Ki. Hii inaitwa AfroMedia. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi naitwa Mswahilina.